Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuendelea na darsa yetu ya Riyadhus Salihina ya kila siku ya Alhamisi hapa katika markazi hini yetu ya Salihin. Darsa hini ambayo ina miaka mingi sana, iliyoanzishwa na mzee wetu kuanzia sisi tukifungua macho mpaka leo ni zaidi ya miaka 30 na darsa hii bado yaendelea na inshallah itazidi kuendelea, sawa sawa tuwe tuko, sawa sawa tuwe hatuko. Na leo twaanza katika mlango Babul Wasiyati bin Nisa. Babul Wasiyati bin Nisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul Wasiyati bin Nisa'i, huu ni mlango wa kuhusia wanawake. Babul Wasiyati, huu ni mlango wa kuhusia bin Nisa'i, kwa wanawake. Katika mlango hunu Alimamu Nawawi ameweka ili tuyapate mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu namna gani ya kuishi na wanawake, namna gani ya kuamiliana na wanawake. Na sote twajua kwamba mwanamume hatokuwa amekamilika ikiwa bado hajaweza kuwa na mke, ikiwa amefikia wakati huo. Na nikisema hatokuwa amekamilika, na waweka kando wale alulama uluzzab alladhina atharu alilma ala zawaj. Kuna wanazuoni ambao kimetungwa kitabu kizima kwa jina hilo, alulama uluzzab, wanazuoni ambao hawakuwahi kuoa, alladhina atharu alilma ala zawaj, ambao waliweka mbele elimu kuliko ndoa, akiwemo huyu alimamu Nawawi radhiallahu anhu. Hakuoa kwa sababu ya ilmu, mwenye hichi kitabu cha Riyadhu as-Salihin. Hawa nawaweka kando, hawa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu walikuwa wamekamilika, lakini sisi mpaka tuwe na wake. Sasa mlango hunu ni wa kufundisha namna gani utaishi na mke. Kwa hiyo twatafuta kukamilika, na pia nikisema kukamilika si kwamba mtu ni kukamilika kwamba yeye ndiyo kiumbe alokamilika. Sote twajua hakuna kiumbe aliyekamilika, bali twajua kwamba alkamalu lillah. Lakini nikisema kukamilika na kusudia kwamba kujiondoshea mitihani mingi, kujiondoshea kuingia katika madhambi, kujiondoshea kuteleza katika maasiya. Haya yote urahisi wake ni uwe na mke. Kwa hiyo mlango jina ni kama hilo, Babul Wasiyati bin Nisa. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na hizo ndio aya ambazo za ufungua huno mlango. Waashiruhunna bil ma'ruf, na mutangamane nao hao wanawake kwa wema. Tangamana na mke kwa wema pale utakapooa. Qur'ani ya kuelekeza tangamana na yule mke kwa nia ambayo, yani kwa namna ambayo ni njema. Usitangamane naye kijabari, kijeuri, ukawa mke hana raha mpaka wewe utoke. Tangamana naye kwa wema. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili na ya mwisho, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, walan tastati'u, na wala hamutoweza, an ta'dilu baina nisai, kufanya uadilifu baina ya wanawake, walau harastum, hata mkiwa na pupa. Ukiwa una mke zaidi ya mmoja, Ukawa watakaofanya uadilifu kila kitu, maneno unaozungumza na huyu uende ukazungumze na huyu, jinsi unavyostarehe na huyu ukastarehe na huyu, jinsi unavyocheka ukiwa huku ukacheke ukiwa kule, jinsi unavyokula ukiwa huku ukala kwa hamu na furaha, hivyo hivyo ule kule. Hautoweza. Lazima kuna kumoja huwa unayafanya yale na una raha zaidi kuliko kwingine. Hauwezi kumwambia mtu ambaye huku yapikiwa vizuri na huku akila yapepewa. Hauwezi kumwambia akienda kule ambako vitu vimechanganywa changanywa tu wakabwagiwa ati yale sawa sawa. Huku labda atakula matonge mawili kutoa lawama, alafu adai ameshiba. Kule labda alikuwa amealikwa katika jambo na kuna chakula kizuri, lakini akasema nitakwenda kula nyumbani. Hauwezi kufanya uadilifu katika kila kitu, walau harastum, hata mkiwa na nini pupa, lazima kuna jambo sehemu hii ya huku limeongezeka, na si wewe unayeongeza, anayesababisha uongeze ni yule mke mwenyewe. Ule mke ndo ambaye atafanya huyu mume kwangu kitu hichi kiongezeke, huyu mwingine atafanya huyu mume hichi kitu kwangu kipungue. Itategemea na yule mke anavyokwenda na wewe. Sasa ukitaka kufanya uadilifu katika kila jambo, kila kitu, kila hatua, hutoweza, hata ukiwa na pupa ya kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu asema kwa ajili hiyo, fala tamilu kullal maili, musipondoke kupondoka kote, bimaana usilemee ule upande mwingine kabisa, kwa kuwa kule mambo mazuri ukiingia tayari wewe uko jannatu dunia, yani uko peponi. Ukiwa kule freshi, basi ikawa wewe umelemea huko kabisa, huku hukutaki tena na bado ni mkeo, makosa. Fala tamilu kulla almaili, usipondoke kupondoka kote. Fatadharuha, mukamwacha yule mwanamke, kalmuallaqati, ni kama aliyetundikwa. Ukamwacha yule mwanamke ni kama ambaye ni muallaqa, maksudio yake kama ambaye ana mume hana mume, hana mume ana mume, yani ikawa hayuko huko hayuko huko. Mtu yajua ni mke wa mtu, lakini wakati huo yamuona kama mjane. Ni mke wa mtu, wakati huo kama si mke wa mtu. Nini umelemea kule sana huku ukakutupa? Usifanye hivyo. Na wako wanaume ambao hufanya hivyo, akipata kipya cha zamani yuakisahau, yuakitupa, yuakidharau. Makosa. Sawa sawa, usifanye hivyo. Wa in tuslihu, aya inamalizika na mukisilihisha, watattaqu, na mukamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu kana awe ghafura rahima, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Kwa hiyo aya hizi mbili, ya kwanza imetuelekeza tuishi na wake kwa wema. Aya ya pili imetuelekeza kwamba tusimtupe mke mmoja tukalemea upande mwingine. Bimaana hata kama kule kwengine wafanyiwa mazuri sana, kule kwengine walishwa vinono, bado ni lazima huyu mke mwingine ufanye usawa, ukae naye kwa uzuri. Isiwe ni sababu ukifurahishwa kule warusha ngumi huku, ukipendezeshewa kule wabwaga matusi huku. Isiwe ni sababu hiyo, kwa sababu pia mwisho wa siku yule kule ni kiumbe mwingine alilelewa na wazazi wengine, na huyu huko ni kiumbe mwingine amelelewa na wazazi wengine. Labda malezi ya kule na huko yako tofauti, alivyofundishwa yule kwao na huyu ni tofauti. Usitake huyu awe kama yule au yule awe kama huyu, lazima ujue ya kwamba watakuwa na tofauti. Hivyo hata ukavutiwa na upande mmoja, usilemee kulemea ukamtupa mwingine, utakuwa uishi naye kwa uzuri. Kwa hiyo aya hizi mbili zatuelekeza kwamba tuishi na wanawake, yani wake zetu kwa uzuri, na ikiwa mtu ana zaidi ya mmoja asilemee zaidi kule kwengine, ikawa ule mmoja amemfanya nini, amemtupa kabisa.
Aya ni hizi mbili peke yake ambazo zimetufungulia mlango. Sasa tuingie katika ahadithi zenyewe za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza inasema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kumpokea Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema istausu bin nisa'i khaira, usuyaneni kwa wanawake kheri. Au ukitaka kutafsiri ile tafsiri yenyewe ya talab, takeni kuhusiana kwa wanawake kheri. Yani wewe ukiwa una mke, taka kwa watu wakueleze mambo ya kheri, jinsi ya kuishi na ule mke. Usiseme kwamba wakati wa barobaro wako ulikuwa tayari ushakwenda shule, wakati wa barobaro wako ushachukua mazoezi, kwa hiyo hivi sasa nimeoa, sina haja mimi ya kumwambia mtu hebu nielezeni niishi vipi na mke, kwa kuwa barobaroni mwangu mimi nilikuwa nishapiga zoezi. La, istausu bin nisai khaira, wafuate wazee, watu wazima wenye busara ambao wawaona wameishi na wake zao mpaka waenda kuzikana. Mwambie, hebu nipe mafunzo mawili matatu, na mimi mke wangu nitaishi naye vipi mpaka tuzikane. Ndio maana istausu bin nisai khaira. Ima mutake kuusiwa kheri kuishi na wanawake, ama nyinyi kwa nyinyi usianeni kheri. Mwite mwenzako, mwambie ishi na mke wako vizuri, amiliana naye vizuri, umefahamu, kuwa naye, ishi naye kwa raha. Ndio maana ya istausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake khair. Mtume anaendelea kusema fa innal mar'ata, hakika mwanamke, khuliqat, ameumbwa, min dhila'in, kutokamana na ubavu. Mwanamke ameumbwa kutokana na nini? Ubavu. Na hapa ndio wamechukua wale wenye kuchukua kwamba mama yetu Hawa ameumbwa kutokamana na ubavu wa baba yetu Adam. Yani ukifasiri ile ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokamana na hiyo nafsi moja ambayo ni Adam. Khalaqa minha zawjaha, akaumba mkewe. Wanasema hiyo khalaqa minha ni kwamba kwenye ubavu wa Nabii Adam, na kinachotilia nguvu kwamba ni ubavu wa Nabii Adam ni hadithi Mtume anasema fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, hakika mwanamke ameumbwa kutokana na nini? Ubavu. Tayib. Wa inna a'waja ma fi dhila'i, na hakika jongo zaidi iliyoko katika ubavu, a'lahu, ni juu yake zaidi. Yani ule ubavu siku zote ile sehemu ambayo iko jongo zaidi ni kule juu kule. Kila ukienda juu ndio iko jongo zaidi, kila ukienda juu ndio iko jongo zaidi. Na Mtume anasema jongo zaidi iliyoko katika ubavu ni kule juu. Baadhi ya wanazuoni hapa wakatafsiri makusudio yake ni ulimi, kwamba mwanamke juu zaidi ni ulimi. Hapo kwenye ulimi ndio pako jongo zaidi. Yaani ulimi wake ni zaidi ya ulimi wako katika maneno, ulimi wake ni zaidi ya ulimi wako katika matamshi. Anaweza akakuambia neno ambalo wanaume wenzako hawawezi kukuambia wewe. Wewe mbabe, watu wa kuogopa, huambiliki. Atakwambia wasema nini paka? Wakati mibabe mezako nje hakuna anayesubutu kuita nani paka, lakini atakuita paka na hutomfanya chochote. Si yule sahaba mmoja amesema kwamba siku hiyo kwangu mimi nimepelekwa mbio na maneno mpaka nikaona nyumba haikaliki, katoka naenda kumwelezea Saidina Umar ibn al-Khattab maneno niliyopewa huko. Asema nikifika mlangoni kwake Huko ndani namsikia anapewa kitabu naye asema nikageuza barabara nda zangu. Si kwamba labda Saidina Umar alikuwa yaitwa paka, kwa kuwa hapo nyuma tunasema paka. Lakini alikuwa yapewa yale maneno ambayo huwa watu wanapewa kule majumbani, tunacharazwa. Waweza kuona mudiri wetu labda huambiwa huko maneno mpaka akija hapa akamwambia leo tusisome nahau, leo tusome ni lugha, kwa sababu ile nahau haitoelezeka kwa yale maneno alioambiwa. Labda mimi nimekuja lakini yale maneno niliopewa wewe huyajui na maneno. Yule sahaba akageuza njia yuaenda zake. Alipogeuza njia Saidina Umar naye ilikuwa mfika wakati wa kutoka. Akifungua mlango akamwona mtu yuaenda, njoo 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 njoo, vipi? Akamwambia ninakuja nje nikueleze yangu, nikifika na kuta yako makubwa. Akamwambia ni hivyo, lazima wakati mwingine unyamaze, uwe chini, ili na yeye atumie kile cheo chake. Si kwamba kwa kuwa wewe mume basi ndio kimya. Kuna wakati ni lazima upewe kitabu na ufanye nini? Na useme he wallah nana, useme nini? He wallah nana, unyamaze kimya. Kwa hiyo inna a'waja ma fi dhilai a'lahu, jongo lilioko zaidi kwenye ubavu ni kule juu. Baadhi wamefasiri kwamba ni nini huo? Ulimi. Ulimi wake ndo uko jongo zaidi. Fa in dhahabta tuqimuhu, ukienda kuunyoosha, kasartahu, utauvunja. Ukiwa sasa wataka ule mke wako anyooke kama wewe, awe yani hivi, utamvunja, kwa sababu ni maumbile yake aloumbwa kuwa jongo, utamvunja. Wa intaraktahu, na ukiacha hiyo jongo hukuitaka kuinyoosha, lam yazal a'waja, haitoacha kuwa bado iko nini? Jongo. Kwa hiyo ukitaka kuinyoosha taivunja, na ukiacha vile vile si kwamba itanyooka, bado itabakia iko jongo, kwa sababu hayo ndiyo maumbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza maneno kwa kusema fastausu bin nisa'i khaira, basi usianeni kwa wanawake khairi. Kwa hiyo ufupi wa hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Ufupi wake ni nini? Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kitu kikubwa ambacho ni maumbile ya mwanamke, na ukikielewa hicho utaishi naye vizuri. Ukikielewa hicho. Kuna watu huwa wanaona ile siku ya ndoa vile ilivyo na zile sherehe zake, bwana harusi mpaka akitokwa jasho, kuna mtu ana kijihandkerchief anamfuta, anapepewa, sijui analetewa nini, wananuishana. Kuna watu hudhania na maisha ninayokwenda kukutana nayo huko mbele yafanana sawa na hii sherehe ya harusi. Kila siku kulishana, kila siku furaha, kila siku raha. Hakuna kitu hicho. Sherehe ya harusi ni kitu chingine na maisha utakayokwenda kuyapata ni kitu chingine. Takriban raha utakayokwenda kuipata iwe raha kamili takriban ni ule usiku wa kwanza peke yake, kwa sababu ukishaamka siku ya pili tayari kuanza kuulizwa sukari kunaanza, kuanza kuulizwa mchele na chumvi kunaanza. Labda ule usiku tu pengine ndio usiku ambao ulikuwa wenye raha ambayo ni moja kwa moja. Sasa maisha yanayofuatia baada ya hapo yana panda shuka nyingi, panda shuka ambazo wengine zinawashinda njiani. Yeye na mke wiki moja kila mtu kwa kwao, yeye na mke mwezi mmoja kila mtu barabara yake, mwaka mmoja kila mtu kivyake, namna kama hiyo. Si kama tumeelewana vizuri? Sasa kinachotakikaniwa ni wewe ujue hii nukta muhimu aliyosema Mtume, mwanamke ameumbwa kwa ubavu. Kwa hiyo mwanamke si mwanamume, walaisa dhakaru kaluntha. Usitake awe kama wewe, usitake afanye kama ufanyavyo wewe, na ukitaka hivyo utamvunja. Ukitaka hivyo utafanya nini? Kwa hiyo ishi na mwanamke ukilijua hilo Kwamba ameumbwa kwa ubavu, ulimi wake ni mkali. Kwa ajili hiyo umstahimilie katika maneno, umstahimilie katika yale ambayo kwamba yatakuchukiza, kwa sababu hata wewe unayo ambayo yamchukiza, lakini yakustahimilia. Basi na wewe pia fanya nini? Mstahimilie. Hiyo ni hadithi yetu ya kwanza. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, fi sahihaini, inayopatikaniwa katika sahihi mbili, Mtume amesema almar'atu kadhilai, mwanamke ni kama ubavu. Ule mwanamke ni kama nini? Ubavu. In aqamtaha kasartaha, ukiunyoosha utauvunja. Yani ukimnyoosha ule mwanamke utamvunja. Wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwajun, na ukistarehe naye utastarehe naye na bado ana jongo. Lolote unalokuwa nalo wewe, jua kwamba mwanamke, Mtume ametuambia kwamba ana jongo. Hata ukawa starehe naye, hilo lijue kwamba haimaanishi jongo hakuna tena, bado jongo liko. Sawa sawa. Hii riwaya iko katika Sahihain ya kuthibitisha kwamba mwanamke ameumbwa kwa jongo, kwa ubavu ambao ni jongo. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya ya Imamu Muslim, innal mar'ata khuliqat min dhila'in, hakika mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Lan tastaqima laka ala tariqa, hatonyooka kwako wewe juu ya njia. Yani manake hatokuwa vile unavyoridhika wewe 100%, haiwezekani. Ukimtaka mwanamke atakayekuwa vile utakavyo wewe 100%, peponi hurul ain, huyo ndio atakuwa vile utakavyo wewe, na tayari yuko vile utakavyo wewe, sawa. Lakini hapa duniani haiwezekani awe vile utakavyo wewe, uridhike wewe 100%. Lan tastaqima laka ala tariqa. Mtume asema fa in istamta'ta biha, ukistarehe naye, istamta'ta biha wa fiha awajun, utastarehe naye na ndani mwake kuna jongo. Wa in dhahabta tuqimuha, na ukienda kumnyoosha, kasartaha, utamvunja. Wa kasruha talaquha, na kumvunja kwake ni kumpa talaka kwake, ndio maana ya kumvunja. Imeeleweka mpaka hapo? Na hichi kilma kuanzia huku nyuma na kisoma iwajon nilivyokizoea kwenye ulimi, lakini nimeona pia kina na fatha awajon. Kwa hiyo kule nyuma kote kama kwako ina fatha utarekebisha, ni awajun badala ya iwajun. Kwa hiyo Mtume anatuelekeza katika kile kitu tulichokisema, si ndio? Ya kwamba mwanamke ameumbwa kutokana na nini? Ubavu. Na ubavu ni kitu ambacho kime nini? Sawa sawa. Kwa hiyo maadam kiko jongo, ukitaka kukinyoosha kiwe sawa sawa utavunja. Hebu nenda kachukue wewe fimbo saa hii ambayo imeshabeta hivi na ishakauka, sawa? Au mchukue samaki ambaye ashakauka yuko hivi, jaribu kumnyoosha, atafanyika nini? Tavunjika. Si tumeambiwa samaki mkunje angali pale, ndio bado, lakini akishakauka. Na hawa ni wanadamu ambao washakamilika, washaumba maumbile yameisha. Ukitaka kumnyoosha awe hivyo utamvunja. Kumvunja mvipi? Kwamba utampatia nini? Talaka. Utatoka ukatafute mwingine ambaye atakuwa kama utakavyo wewe, pia utampa talaka. Utatafuta mwingine pia utampa talaka. Humpati atakayekuwa vile uridhikavyo wewe 100%. Hivyo ukipata matatu manne unaoyapenda, samehe katika yale ambayo huyapendi. Nafikiri tuelewana. Samehe katika yale ambayo huyapendi. Mzee wetu alikuwa akisema mwanamke akiwa na mambo tabia zote mbaya waweza mrekebisha akarekebishika, lakini tabia tatu. Tabia ngapi hizo? Hata usijisumbue kurekebisha, hizo ni jongo ambao hairekebishiki. Andika talaka, utafute mwingine. Mwanamke ambaye ni mwizi, mwanamke ambaye ni nini? Mwizi.
Mwanamke ambaye ni mchawi, mwanamke ambaye ni mzinifu. Mzee akisema haya matatu, usijisumbue kwamba mimi nitarekebisha, tutaelewana. Muache. Mwanamke ambaye ukiacha pesa zako ndani ya nyumba ukija zimeibiwa, sasa wewe utakuwa na amani gani? Mwanamke ambaye ni mchawi, ukiamka mara chini ya mito kuna mahirizi. Mwanamke ambaye ni mzinifu, ukitoka na yeye atoka ama yuatia mume ndani ya nyumba. Haya mambo matatu akisema toa talaka, toa talaka, toa talaka. Na hata mimi nawahusia nyinyi, haya mambo matatu fanya nini? Toa talaka, ukatafute mwingine ambaye hana. Mengine yote sema nitarekebisha, na biidhnillah atarekebishika. Haya matatu ni maumbile. Mtu ambaye ni mzinifu ni mzinifu, mtu ambaye ni mchawi ni mchawi, mtu ambaye ni mwizi ni mwizi, mwache. Anasema kauluhu, anafasiri vilma, awajun huwa bifathi al-aini wal wawi. Kilma hichi unatia fatha kwenye ain na waw, awajun. Na nilikuwa nishasema nimesoma iwajun, lakini ni awajun. Hii ni hadithi ya kwanza katika hadithi za mlango huu, babul wasiyati bin nisa. Twende katika hadithi ya pili. An Abdullah ibn Zam'a, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Zam'a radhiyallahu anhu annahu, kwamba huyu sahaba sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akikhutubu. Wa dhakara an-naqata, Mtume akamtaja ngamia wa Nabii Allah Saleh. Ngamia wa nani huyo? Nabii Allah Saleh. Mtume akamtaja. Walladhi aqaraha, na akamtaja yule aliyemchinja yule. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema idh mba'atha ashqaha, akasoma ile sura ile washamsi wa duhaha, sawa sawa, kadhabat thamudu bitaghwaha idh mba'atha ashqaha, mpaka utafika fakadhabuhu faaqaruha. Mtume akamtaja yule ngamia na aliyemchinja, na akasoma haya maneno idh mba'atha ashqaha. Mtume anaendelea kusema imba'atha laha, alienda kwa ngamia huyo, rajulun azizun, mtu mtukufu. Kilma cha aziz hapa kimefasiriwa ni mtu ambaye hana mfano, yani bimaana ni mtu ambaye mfano wake ni kidogo katika watu watukufu, watu ambao wana uwezo. Alikwenda kwa huyo ngamia. Sifa za huyo mtu zinaendelea, alikuwa mtu mtukufu. Arimun, muovu sana. Arimun tafsiri yake ni nini? Muovu sana. Mani'un, mwenye utetezi. Mani'un tafsiri yake mtu ambaye ukimgusa kutakuja watu huko nyuma tele kuja kumtetea, ndio maana ya mani'un. Mani'un fi rahtihi, mwenye utetezi katika kundi lake, jamaa zake, ukimgusa watakuja mbio waje wamtetee. Mtu huyo mwenye sifa hizi ndiye aliyejipeleka kwenda kumchinja yule ngamia wa Nabii Allahi Saleh. Kwa hiyo ile khutba ya Mtume aliyoitoa iligusia masala hayo. Kisha thumma dhakara nisaa, Mtume akataja wanawake. Kwa hiyo khutba ikatoka upande ule ikaenda upande mwingine. Fawaadha fihinna, akaedhea katika hao wanawake. Mtume akatoa mawaidha mingi kuhusu wanawake. Faqala, katika jumla ya mawaidha Mtume alisema, na mawaidha haya ilikuwa yanatuhusu sisi wanaume kwa wanawake. Mtume akasema, ya'midu ahadukum, yuwakusudia mmoja wenu, fayajlidu mraatahu, yuampija mijeledi mkewe, jalda alabdi, kama anavyompija mijeledi mtumwa. Mtume anasema mmoja wenu anatoka anamcharaza mkewe kweli kweli, falaallahu, huenda huyo mtu yudaji'uha min akhir yaumihi, akalala naye akastarehe naye mwisho wa siku yake. Yani mchana Alimpiga kipigo, kimbia nje, hana hata nguo, ili tu asalimike na hicho kipigo alichokuwa akipigwa. Kilikuwa kipigo cha aina gani? Hicho si ndicho hicho kipigo cha mbwa kuingia wapi? Msikitini. Anapigwa yule mbwa mpaka akipita msikitini, ye mwenyewe ajua kwamba huu ni msikiti, hapa ndani nitakula kipigo mimi ambacho hakina mfano. Ndiyo mtu yampiga mke wake hivyo. Hadithi hii Mtume akitukumbusha ya kwamba ni makosa, tena ni makosa mtu kuwa na mazoea na tabia ya kuinua mkono, tena hasa kumuinulia nani? Mkewe. Makosa, makosa sana. Basi hata kama option hiyo iko katika Qur'ani, sawa sawa, hata kama iko, si kipigo cha mtumwa, si kipigo cha mbwa kuingia wapi? Msikitini. Ingawaja pia si kipigo kile kinachoambiwa katika anashid, mpige kwa leso, pia si hicho. Mpige kwa dhahabu, pia si hicho. Ataregelea aregelei. Wewe amekosea ukampiga kwa dhahabu, kesho umemletea pete ya dhahabu kwa sababu ankosea, kesho yake atajua ni mkufu sasa, maanake pete nishafanya nini? Atakosea tena kesho kutwa. Umempiga kwa leso, kumpiga kwa leso si kwamba uchukue leso umpige. Kanunue kanga ya leso mpya, gora ya leso, Abdalla leso, uje umletee kwa lile kosa alilolifanya. Hapo vipi? Kwa ajili hiyo si kipigo cha kumdhuru, lakini pia si hichi ambacho watu ambiwa, si hichi. Sawa sawa, ni sampuli fulani ambayo yamjulisha ulichokifanya ni cha sawa, sampuli ambayo ndani mwake ina huruma, sampuli ambayo ndani mwake ina mapenzi, mpaka yule mke mwenyewe yuwajua huyu hanipiji kwa chuki, hanipiji kwa kuniumiza, hanipiji kwa kunionea, bali yataka kunijulisha kwamba hichi kitu aniambie mara ngapi. Tuelewana vizuri? Hichi kitu aniambie mara ngapi? Kwa hiyo kinachotakikana ni mtu auzuie mkono wake, asiuinue kumpiga mwanamke. Mwanamume hainui mkono kupiga wanawake. Ishi na mke wako kwa uzuri, usimpige halafu mwisho wa siku warudi wamtaka ili ustarehe naye. Mtume haya aliyataja, ambao ndio makusudio ya mlango wa huu babul wasiyati bin nisa. Mtume akaingia katika nukta nyingine, thumma wa'adhahum, akawaedhea wao fi dhahikihim, katika kucheka kwao. Masahaba walikuwa na tabia ya kucheka, min allartati, kutokamana na kushuta. Yani ndiyo tafsiri ya kilma allartu ni kushuta. Walikuwa na tabia wao masahaba, mtu akifanya jambo hilo kwa nguvu watacheka. Mtume hilo jambo pia alilitolea mawaidha. Waqala, akasema, lima yadhahaku ahadukum, kwa nini yuacheka mmoja wenu, mimma yafalu, kutokamana na kitu ambacho yuwakifanya. Yani amefanya mwenzako, wewe wacheka, wakati hata wewe pia kinachokuchekesha ni kipi? Wakati hata wewe pia wafanya. Na hiyo haimaanishi ufanye mbele za watu. Ni tabia mbaya, ni tabia ambayo haipendezi. Lakini hutokea mtu akaja akachanganya vyakula siku hiyo vya gesi tupu, akatengeneza mabomu ndani ya tumbo. Sasa ikawa kila baada ya dakika 5 yuarusha bomu. Kitakachokuchekesha wewe ni kipi? Na itakuwa ni dhiki kwake aondoke katika kikao, kila hali kimbadilikia, pengine ende kando arejee, hali kimbadilikia ende kando, au labda hakutengeneza mabomu, lakini imemjilia katika ile hali hakuweza kujimiliki kibinadamu. Sawa sawa, riahi ikatoka. Kipi kinachokuchekesha wakati hata wewe pia kitu hicho wakifanya? Mtume akawakataza maswahaba jambo hilo asiwe nalo. Mkiwa mahali mmeketi, ikatokea kwa mmoja wenu, basi nyamaza kimya.
Kama kwamba ukusikia kilichotokea. Angalia shughuli zingine, hata kama wajua kwamba alichokifanya hichi ni ulokaa naye, lakini kama lugha zetu za mtaani, kula usongo, angalia habari zingine. Sawa sawa, usianze kucheka, usianze kunini, ni jambo ambalo halina nini, yani si jambo zuri kabisa. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume ya khutba, Mtume alikwenda nyanja mbalimbali, lakini nyanja ya mlango wetu ni pale alipozungumza masala ya kumpiga nani? Mwanamke. Ndio tunapopataka pa kwamba tuishini na wanawake kwa uzuri. Tunakwenda kwenye tafsiri ya vilma, hadithi ni muttafaqun alayhi. Wal arimu, kile kilma cha arim pale nyuma alipokuwa akisifiwa yule mtu alomchinja ngamia, bil aini almuhmalati warra, kwa ain isiyo na kitone na re, huwa shiriru almufsidu, ni yule mwovu zaidi mwenye kufanya ufisadi, ndio huitwa nani mtu huyo? Al-arimu. Wa qawluhu imbaatha, na kile kilma cha Mtume aliposema imbaatha, ikiwa ni katika ile aya idh imbaatha ashqaha, au ni pale aliposema imbaatha laha rajulun, hilo neno la imbaatha ay qama bisur'a, alisimama kwa haraka. Insha Allahu taala tukomee hapo katika mlango wetu wa leo, hadithi hiyo ya pili. Kwa hiyo kabla tufunge darasa, kitu muhimu kinachotakikana kwetu ni kwamba tuishi na wanawake kwa uzuri. Haya maneno natumai yafahamika, ni kwamba tuishi na wanawake, walillahi alhamdu, sisi tayari tushaingia hayo, lakini kuna wengine wenu hapa bado, na ndio wengi. Siku utakapolikuwa waliingilia hilo jambo, ishi na mke wako kwa uzuri, ishi naye kama rafiki yako, mshauri wako, msiri wako, kipenzi chako, kila sifa nzuri mpe, sio ndugu yako, lakini kila sifa nzuri, na kama ni ndugu ni katika dini, lakini ishi naye kwa kila sifa nzuri mpaka yule mke awe hatamani kwamba atatoka kwako aende katika himaya ya mtu mwingine. Awe yule mke wenzake wanamuonea wivu kwa kukupata wewe, wenzake wanamwambia twatamani na sisi pia tungelipata mume mwenye tabia nzuri kama mume wako. Kwa hiyo tuishi na wanawake kwa uzuri. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.